Yes, bwana Fay TV tuko hapa maeneo ya Sinza. Of course tumekuja kuzungumza na one and only anaitwa Dr. Mohamed. Daktari, mambo vipi mzee?
Poa, niambie ndugu yangu.
Shwari?
Asha anasema alhamdulillah.
Kama kaa?
Kama kawaida ndugu yangu.
Bana, hongera kwanza, nimeona meseji nyingi sana watu wakiwa wanakupongeza kwa ushujaa ambao umeuonesha siku ya jana. Mitandao yote umetrend wewe kwa kile ambacho mlikionyesha, kiu ya kutaka viongozi wenu wa step down na waachie timu yenu. Mo, kwa nini viongozi na hususani Murtaza Mangungu? Kwa nini yeye hususan timu ambapo inakuwa inafanya vibaya, yeye anakuwa anatupiwa mawe mengi sana, lakini timu inapofanya vizuri mara nyingi huwa hamuone wala hamumention kabisa?
Timu ikifanya vizuri tunasifia uongozi wote. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao nishawahi kumsifia Mangungu timu ikiwa inafanya vizuri. Sio kwamba timu ikifanya vibaya kwamba tunamtupia lawama yeye. Timu ikifanya vizuri in fact tunasifia. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nimesifia sana. Fuatilia interview zangu mara nyingi. Tushafanya interview tuko Meja Jenerali Samuel kama nakumbuka.
Yeah.
Wakati tunacheza JKT tukashinda bao moja, nakumbuka nimesifia uongozi, nikamsifia Mangungu, tukasifia chama na ni baadhi ya viongozi na wote. Ndio inatakiwa hivyo kwamba wakifanya vizuri tunawapa credit na tuna appreciate kwamba sometimes you have to appreciate what they have, people they are doing. Unaelewa, they have done. Unaelewa? Wakikosea tuna mujibu wa kuwarekebisha. Bwana, hapa mmekosea. Hii njia mnakwenda nao tunaona sio sahihi. It's not a right path. Maybe tukipita huku tunaweza kufika kule ambako tunataka kupita. Unanielewa? Shida iko moja. Mashabiki wa Simba wengi tumejaa unafiki. Simba ikifanya vibaya tunaumia wote. Lakini ikitokea watu kama sisi tumeanza kujitokeza kukosoa uongozi, kuna watu hawa ambao wanaumia wanaanza kuambia kwa nini unakosoa uongozi. Unanielewa? Ndio shida ya uelewa mashabiki wengi wa klabu ya Simba. Na mbaya zaidi kuna grupu inajiita influencers wa Simba. Hawa influencers wa Simba wamegawanyika pande mbili. Kuna influencers wa Simba maslahi, wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi na very bad enough unakwenda kutoa ubingwa kwa mtani wako Yanga Afrika na kufunga, unanielewa? Jambo ambalo limetuhuzunisha sana sisi. Tunakosa ubingwa mara 4 mfululizo, tunafungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Haijatokea ile kodi hii, haijatokea. Alafu bado kuna viongozi wako madarakani wanasema oh, tupo hapa kikatiba, tutatoa katiba. Hivi wewe hata aibu huna? Hata haya huna? Simba hapo unasubiri nini? Kuna biashara gani unafanya na Simba? Kama kweli upo kwa ajili ya maslahi ya Simba, kaa pembeni.
Ndio.
Ukiendelea kubaki madarakani maana yake wewe upo kwa ajili, wewe ni papa, wewe upo kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Unanielewa?
Ndio.
Kwa wale ambao wanajifanya hawataki kutoka madarakani, wapo kwa ajili ya matumbo yao, sio kwa ajili ya Simba. Kwa sababu wameshatu prove kwamba wameshindwa kuongoza klabu ya Simba. Wameshindwa kupeleka kwenye nchi ya ahadi. Wanasubiri, wanakaa pale kutafuta nini? Wanasubiri nini pale? Tulichochagua kwa kupeleka pale ni wao kuwa viongozi bora, watusaidie timu kupata mataji, timu kuchukua ubingwa.
Ndio.
Lakini leo wameshindwa yote haya, wanafanya kazi gani Simba?
Naona kazi.
Hatufai kukaa Simba. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa doto.
Yes, kwa hiyo kimkubwa ni kwamba haya tunawapigania watu wanaweza kufikiri sisi ni wewe. Sisi sio wewe. Sisi tuna akili timamu za msingi na tuna hoja. Ila ukija kwa kishabiki, ukija ukiwa shabiki mandazi, huwezi kuelewa nini ambacho tunakizungumzia.
Kwa hiyo tunaona mmefika finali ya CAF Confederation, lakini kufungwa na Yanga ndo kumeleta haya yote. Kwa hiyo kufanya vizuri kimataifa sio issue, ila issue ni kumfunga mtani.
Watu mnakosea. Sisi hatuzungumzii kumfunga mtani. Unaelewa? Sisi tunazungumzia football development na klabu ya Simba.
Ndio.
Klabu yoyote duniani mafanikio yake ni ubingwa, kuchukua ubingwa, mataji. Sisi tumechukua mataji mangapi ndani ya misimu minne? Msimu huu tumekosa taji hata moja, Yanga amechukua mataji yote. Msimu uliopita the same. Unaelewa?
Ndio.
Kufika finali hata Azim Dewji mwaka 93 alifika finali. Hilo tushafanya. Hiyo ni progress, sio mafanikio makubwa ambayo tukiwa tujivunia nayo. Kikubwa tumekosa mataji kwa miaka 4, tuna ukame. Furaha wanayo Yanga miaka 4, sisi hatuna furaha.
Ndio.
Maisha gani tunakosa furaha bwana? Yaani kumfunga Yanga hiyo ni ya ziada. Unaelewa?
Ndio.
Cha kwanza ubingwa miaka 4 hatuna.
Lakini pia kumfunga Yanga ni point ya maana tena.
Ndio.
Unafungwaje na mtani wao kama unapigwa nje ndani kama vile umekuwa koro, yaani sisi tumekuwa sisi watu gani? Yanga ametuzoea sana sasa hivi.
Ndio.
Leo akiamka akilala asubuhi anaweza akatuita uwanjani akatufunga anapotaka yeye. Unaelewa?
Ndio.
Sasa hii yote Yanga wametengeneza viongozi wetu. Hawana uwezo wa kumfunga Yanga, wakae pembeni. Tuweke watu wanaweza kumfunga Yanga na kuchukua ubingwa.
Ndio, ndio.
Wao wamefeli.
Kwa hiyo mafanikio ya Yanga kwa maana ya zile paredi na vinakunyima usingizi sana.
Vinatuumiza roho sana. Leo tunaitwa bonge ya dada, Aviola bonge ya dada. Unaona pale wameenda paka Msimbazi pale wamefanya parade ya fedhea ile, tunafedheshwa. Huku kukosa ubingwa mara 4 mfululizo, kuna watu wanaingiza mamilioni ya hela, mabilioni ya hela wanaingiza.
Yeah.
Watu walioko Simba, kuna watu wako Simba wanaingiza hela Simba kufanya vibaya.
Bwana.
Wapo brother. Yaani kuna watu wapo Simba wanaingiza hela Simba kufanya vibaya.
Kwa maana ya vipi?
Na hawataki kuachia madaraka. So wana faida na kutoa ubingwa upande wa upinzani. Viongozi wetu kupitia Mangungu wameenda kutuuza station 25, wamepeleka timu ikafungwe. Wao wameenda kuiandaa timu ikafungwe. Timu kama Yanga unakwenda kukutana nayo hujajiandaa. Unawezaje kuifunga?
Ngumu. Ni ngumu.
Yaani ukacheza na Yanga mechi ya mwisho ya kuamua ubingwa hujajiandaa. Maana yake umeenda kuipa ubingwa Yanga. Unaelewa? Alafu mbaya zaidi huyu mwenyekiti wetu Mangungu anachokifanya hajatuambia sisi kwamba timu inakwenda uwanjani.
Ndio.
Nani alimwambia apeleke timu uwanjani?
Mwenyekiti.
Ni mwenyekiti yani.
Ndio.
Kwa nini anapeleka timu uwanjani? Sisi ni wanachama, unajua sisi ni wanachama wake nyinyi.
Kabisa.
Ingawa sasa hivi watajitokeza waseme sisi sio wanachama.
Kwa sababu hamchangii timu yenu.
Ili tukose nguvu, unaelewa? Na labda nikwambie kitu, katiba ya klabu ya Simba inamtambua pia shabiki.
Yeah.
Kwa hiyo wakitutoa kwa dereva wa wanachama, sisi tutabaki kuwa mashabiki ambao pia tuna haki kuisemea klabu yetu.
Ndio.
Unanielewa? Kwa hiyo hawana pa kukimbilia hawa. Leo unaandaa unaipeleka timu uwanjani, haijajiandaa ikacheza na Yanga. Kuna migogoro ya posho, haijalipwa mishahara miezi mitatu. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa mo.
Haijalipwa mishahara miezi mitatu. Wewe timu hiyo unakubali iende uwanjani kwa timu ambayo imeshiba, imepewa mabilioni ya hela, utaweza kupambana nayo?
Ni ngumu.
Tumekwenda pale Pacome anatukusanya kama kijiji au kama makarani wa sensa, tunawekwa bao mbili. Unaelewa?
Ndio.
Ndicho chokitaka Mangungu na watu wake. Tumechoka, tutaki. Wana Simba wenzangu, tumwambia viongozi hawa Simba kama hawatoki uwanja, hawatoki madarakani, Mangungu na watu wake wote, wajumbe bodi wote, kama hawajiuzuru, tusinunue jezi, tusiende viwanjani, Simba Day tusiende. Kila mwana Simba amwambie mwenzake, unakwenda Simba Day kufanyaje? Kwa viongozi hawa unanunua jezi kufanyaje? Unanunua jezi kwa timu ambayo unajua haiwezi kumfunga Yanga, timu ambayo unajua haikupi ubingwa msimu ujao. Kwa viongozi hawa, Yanga bingwa na atatufunga nje ndani kama Viola, na atatuita Viola bonge ya dada kama kawaida. Unanielewa?
Nakuelewa dokta.
Yaani ile Yanga ile hata apewe Viola bonge ya dada awe kocha pale, afu apewe Yanga, unaweza sisi tupewe hata Carlo Ancelotti, unaelewa, au Pep Guardiola Man City akae pale.
Ndio.
Kwa viongozi wa Simba tutapigwa nje ndani na Yanga kwa viongozi hao.
Bwana.
Hawa sio viongozi kaka, wamefeli pakubwa.
Bwana.
Leo paka special team walinzi wa Simba wadai pesa mishahara leo paka leo hajalipwa. Hivi kama mlinzi anayekulindia klabu yako wewe isifanyiwe hujuma umlipi, unategemea nini?
Ngumu, anaweza kufanya hujuma.
Maana yake timu ihujumiwe.
Yeah.
Unaelewa? Ndio viongozi wao. Special team wa klabu ya Simba wote wanadai pesa Simba. Hawajapewa hata shilingi 100. Leo mwenyekiti atokea huku atokea huku.
Ndio.
Mwenyekiti huyu huyu na wajumbe wake kazi yao kuwapiga daladala tu. Unanielewa?
Nakuelewa dokta.
Viongozi wa aina hii sisi hatufai. Wana Simba hakuna kwenda Simba Day. Hakuna kuvaa jezi za Simba, hakuna kununua jezi. Usinunue jezi mpaka watoke madarakani.
Lakini dokta, mnaihujumu timu yenu wenyewe.
Sisi wametudharau. Tunahujumu timu kushinda wale waliopo madarakani. Mwenyekiti Mangungu miaka 7 amekaa hajasajili wanachama, hahujumu timu hiyo.
Anahujumu.
Sasa kati ya sisi na anahujumu timu, miaka 7 hajasajili mwanachama hata mmoja. Timu inakosa mapato mengi kupitia idara ya wanachama. Yanga wanaingiza bilioni ya hela huko, sio kuhujumu timu.
Ni kuhujumu timu.
Watoke hawa. Hatuvai jezi, hatuendi Simba Day, hatuendi viwanjani mpaka tusikie wamejiuzuru hawa waliofeli, watoke madarakani.
Na ni Mangungu tu au wapi wengine ambao mnaona wanahujumu timu?
Sio peke yake kaka, wajumbe wake wote wa bodi na wale wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji wote wafutike, kila tragedi wote wale hatufai Simba kwa sasa, waondoke.
Kwa kina Salim Try Again wote bwana.
Wote wakae pembeni, waje watu wapya.
Kwa pale abaki mwekezaji peke yake.
Peke yake aunde bodi yake nzuri ya watu wanaoamini wapya, na sisi upande wa wanachama uitishe mkutano mkuu wa dharura, tuchague viongozi wetu wazuri, sio kama Mangungu. Na kiongozi wa mwaka huu tutamchuja sana. Tutamchuja zaidi ya rais wa nchi. Tutamchuja zaidi ya michujo 1000 kujua kweli huyu ni mtu kweli. Mangungu afai kuwa mjumbe wa nyumba kumi. Hafai hata kidogo.
Kwa maana hiyo Mangungu ni upande wa pili.
Kaka, Mangungu anatumika kutuhujumu Simba. Kabisa.
Bwana.
Na hatuwezi kufanikiwa kuchukua ubingwa nchi kama Mangungu atakuwepo. Zile wanazotuambia Yanga atachukua mara 10 mfululizo. Hivi jiulize swali, kwa nini Mangungu anatetewa sana na watu wa Yanga?
Alafu kweli hilo swali nitaka kukuuliza ujue.
Wewe jiulize.
Yaani nimeongea na Kobe Kikala anamtetea sana.
Wanamtetea sana Mangungu kwa sababu wana faida naye. Brother. Wanamtetea Mangungu kwa sababu wana faida naye.
Baba anachekea chooni baada ya matokeo.
Kaka, wanamtetea Mangungu kwa sababu wana faida. Naishia hapo. Akiza kuambia tengana
na zako. Sawa dokta. Dokta, unatambulikaje kama ni mwanachama na wakati umesema takriban miaka 7 hamjaweka ule utaratibu wa kusajili wanachama kama ambavyo wenzenu Young African wanafanya?
Mimi kadi yangu nilipata mimi wanachama wa Simba nilipata muda kidogo kabla ya zoezi ile haijafungwa.
Yeah.
Hizo zoezi imefungwa mwaka 2018. Mimi Simba niko kitambo sana. Ila nilikuwa sijajionesha mimi mwana Simba wa kujionesha. Ila Simba niko kitambo sana. Kwa kadi ya wanachama nimepata zamani. Ndio maana hata hao unaona wakina Haji Simba ni wanachama. Hao wakina watu wengine unaona pia ni wanachama sababu wameipata muda kidogo.
Zamani.
Kwa hiyo zoezi linapokuja kusimamisha viongozi sasa hivi hakuna mtu yote aliyepata kadi zaidi ya watu wa zamani.
Kwa maana hiyo kina Kisugu sio wanachama wa Simba.
Kisugu ni mwanachama na kadi amepata kadi zamani muda mrefu.
Ah, okay.
Wote hao ni wanachama ile wana kadi muda mrefu.